Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Yes, mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Mzee wa data, karibu sana Data Sports.
Shukran sana, asante bwana.
Ndio. Tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huu bwana wako kwenye pre-season Uturuki.
Yeah.
Mambo ni mazuri kweli kweli.
Yeah.
Simba wanaendelea kujiweka sawa, kujiimarisha katika msimu wa mwaka 2023 2024.
24. Yeah.
Taarifa njema bwana kwa mchezaji wao wa Kitanzania Kibu Dennis.
Prosper. Yeah.
Yes, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kufanya vizuri sana huko Uturuki. Anaimbwa imbwa sana Kibu Dennis.
Yeah.
Inaonekana kama anaanza kumpa kocha Robertinho changamoto mapema. Kwa upande wako hii mzee wa data imekaaje hii?
Kwanza ni habari njema kwa Simba kwa ujumla, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe, kwa sababu ni kwamba wachezaji ambao wamekuwa na Simba katika msimu uliomalizika kuendelea kutoa ushindani sahihi kwa wachezaji walioongezeka katika kuimarisha kikosi, hilo ni jambo jema na ndilo ambalo bila shaka management ya Simba, benchi la ufundi walikuwa wakilitaka, kwa maana kwamba mumfanye kocha awe na maswali magumu katika upangaji, katika selection, katika kuchagua nani acheze nani asicheze, na hilo linawezekana tu pale ambapo kila mchezaji kwa nafasi yake anaonyesha kiwango bora cha juu na kujituma mno kiasi kwamba mwalimu sasa aumize kichwa pindi mechi inapowadia, ampange nani, ampumzishe nani.
Ndio. Ndio. Okay. Course. Yes, ndio. Okay. Okay.
Yes, na hilo ni jambo jema, na ndo timu zote zenye kupata mafanikio nyingi zinakuwa na hali kama hii. Yaani ni changamoto, lakini changamoto chanya tunasema, changamoto ambazo makocha hupenda.
Okay.
Yaani aumize kichwa kwamba amchezeshe nani kulingana na mechi husika, kwa sababu wote wana ubora wa hali ya juu na wanaweza kumpa kitu anachokitaka.
Okay.
Sio ile changamoto kwa maana kwamba una wachezaji wachache kikosini kiasi kwamba mmoja akipata tatizo lolote unashindwa kujua unafanyaje, au anakuwa kwenye kiwango cha chini, lakini kwa sababu huna mbadala inabidi umtumie huyo huyo. Hiyo ndo kidogo makocha wanapata, tunasema hizo changamoto hasi. Lakini changamoto chanya ni kitendo cha kuwa na mchezaji zaidi ya mmoja wenye uwezo wa kukupa kocha kile unachokitaka kwa usahihi, halafu sasa unapata luxury, unakuwa na luxury, unakuwa na fursa ya kuamua sasa nimchezeshe huyu kwa sababu leo hii nacheza na timu X, nataka tucheze hivi.
Yes.
Kwa hiyo unayemweka nje sio kwa sababu ana uwezo mdogo, sio kwa sababu nyingine zozote, ni kwa sababu tu unaona timu hii twende kwa approach hii, basi nitamtumia mchezaji huyu.
Ndio. Okay.
Mchezaji mwingine unaweza kumtumia kwa mechi nyingine kwa sababu unachagua mtindo mwingine wa kucheza, sio kwa sababu huyo mwingine naye atapumzika, uwezo wake mdogo au kwa matatizo mengine. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Okay.
Sasa Kibu D Prosper, hiki ambacho kinatajwa tajwa anakifanya, maana wengine hatupo kule kambini, lakini taarifa zinazokuja zinaonyesha yeye ni miongoni mwa wachezaji wanang'ara sana katika hizi trials, katika mechi mazoezi walizozicheza.
Ndio.
Sababu Simba, kumbuka, mpaka dakika hii inaweza kwamba washacheza mechi nne, mechi dhidi ya Turan mbili kwa siku moja, mchana ya asubuhi sijui walishinda 2-0, baadaye wakafungwa 1-0.
Ndio.
Wameshacheza mechi dhidi ya Zira wakashinda pia, lakini pia kuna mechi nyingine ambayo walitoa sare 1-1. Kwa jumla mechi nne. Sasa hizi zote kati ya wachezaji waliopata nafasi ya kucheza na wakafanya vizuri ni pamoja Kibu Dennis Prosper. Mimi sishangazwe naye kwa sababu makocha wengi sana watakuwa wanavutika naye, sio tu kwa sababu maanake katika mechi mojawapo aliposhinda mabao mawili yeye ni miongoni mwa wafungaji, akifunga pia na nahodha John Raphael Bocco.
Ndio. Bocco, yes.
Lakini Kibu D huwa ana mchango mwingine usiohusiana moja kwa moja na mpira kwenda wavuni, ingawa yeye ni kiungo wa ushambuliaji, ni sehemu ya safu ya ushambuliaji, akitokea pembeni, wakati mwingine anaingia kati.
Okay.
Ni kwamba kuna kile tunasema off ball movements, ile mikimbio ya kutokuwa na mpira. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wa safu ya ushambuliaji ambao huwa ni wazuri sana, anamuofa kocha, anampa kocha huduma ya ukabaji pale ambapo timu haina mpira.
Okay.
Hili ni eneo ambalo kwa Kibu Dennis Prosper ni mtaji, anajituma mwanzo mwisho katika kupigania mpira, katika kurudi kuongeza idadi ya walinzi wa timu yake, wakati mwingine katika ulinzi huo nyuma kabisa au katikati pale, ku create overloads, kuongeza idadi ya wachezaji wa timu yake katika eneo wakati wakizuia kwenye transition ile kutoka kushambulia Kuzuia.
Ndio. Okay. Okay. Kuzuia, okay.
Sasa naposikia anang'ara, bila shaka sio tu kwa sababu ya bao alilofunga dhidi ya Turan, bali pia na namna anavyocheza katika namna ambayo inafurahisha, inawapa faraja benchi la ufundi, kwa sababu naongezea tu hapo hapo katika ile swala la msingi ni kwamba mwalimu Robertinho pia amekaririwa akisifu kile ambacho amekifanya Kibu Dennis na wachezaji wengine, ili mwisho wa siku wawezeshe Simba kutimiza kile walichokipanga katika msimu wa 23-24, kwani kufanya kwao vizuri kule kunaongeza ushindani kikosini, na hilo litakuwa ni mambo chanya kwa klabu yao na timu kwa ujumla kuelekea msimu wa 23-24 ambao Simba wanataka kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao wamepoteza misimu miwili mfululizo, taji limetwaliwa na watani zao wa jadi Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba wanataka kulitwaa tena taji la kombe la shirikisho la Azam ambalo hawajalipata kwa misimu miwili iliyopita kwa sababu yametwaliwa na watani zao wa jadi Yanga.
Okay. Ndio.
Simba wanataka kutwaa ngao ya jamii. Safari hii itafanyika kule jijini Tanga kwa kuhusisha timu zote nne za juu, Simba wenyewe, Yanga, Azam pamoja na Singida Big Stars, taji ambalo tuseme ngao ambayo wameikosa kwa misimu miwili mfululizo kwa sababu imetwaliwa na watani zao wa jadi Yanga.
Ndio.
Lakini pia Simba inataka ifike mbali zaidi kutoka hatua ya robo fainali waliomaliza hivi karibuni ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ili wafike nusu fainali na kwenda mbele ikibidi, kwa sababu hawajawahi kuvuka hatua hiyo.
Ndio.
Simba wanataka kufanya vizuri katika michuano mipya ya African Football League almaarufu kama Super League Africa ambayo itaanza Oktoba na itazinduliwa hapa nchini.
Okay. Ndio.
Simba wanataka wafike mbali zaidi na kufanya vizuri zaidi, ikibidi hata kutoa ubingwa wa michuano hiyo ambayo bingwa wake Bwana Sisco anapata dola milioni 11.5 sawa na fedha za Tanzania ukizibadilisha kwa hesabu za Benki Kuu za dola moja shilingi 2347 na senti 21, maana yake bingwa anaondoka na bilioni 26 milioni 993.
Ndio. Okay.
Simba wanapigia jicho michuano hii. Hivyo kiwango anachoonyesha Kibu Dennis Prosper na wachezaji wengine ni faraja kwao kuona kana kwamba msimu wa 23-24 wanaenda kutimiza hayo malengo yao.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Lakini labda kwa kumalizia hapo, kuna vitu pia nataka uviweke sawa bwana.
Yeah. Ndio.
Unajua hiki kiwango ambacho kinaonyeshwa na Kibu Dennis katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kuna maswali pia watu wanajiuliza, inakuwaje Kibu anakiwasha namna hii wakati tulitarajia kuna maingizo mapya ndio yawe yanaimbwa wakati huu, au Kibu anapania kwa nyima haya maingizo mapya nafasi katika kikosi cha Simba?
Yeah. Sidhani. Iko hivi, Kibu Dennis hiki ambacho anazungumza anakifanya, yeye ni kawaida yake tangu akiwa Mbeya City, isipokuwa ingia yake Simba kama klabu kubwa, mara nyingi mchezaji mpya hauwezi ukafika tu kila kitu kikawa tiki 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 tiki, lazima kumbane na changamoto.
Yes. Yes.
Lakini kadri siku zinavyokwenda ameendelea kukubalika kikosini na mchango wake umeonekana katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kivipi? Kwa mfano kwenye ligi kuu, Kibu Dennis Prosper amecheza mechi 24 kati ya 30 za ligi kuu. Unajua nini? Maana yake hapo kiwango cha uvujaji jasho uwanjani ni 80%, yani kwa mechi, nikizihesabu kwa mechi. Lakini dakika alizocheza ni 978.
Okay.
Sawa. Lakini katika dakika hizo alizocheza 978, Kibu Dennis mabao amefunga mawili. Ametoa pasi saidizi za mabao 3, jumla mabao 5 kati ya mabao 75 alifunga Simba kwenye ligi kuu. Pengine namba zishawishi sana. Ndio, kwa sababu mabao 5 kati ya 75 alifunga timu.
Ndio.
Haishawishi sana.
Yes.
Mtaji wake nimetoka kueleza, sio tu kwenye magoli moja kwa moja, yani involvement yake kwenye magoli ya moja kwa moja. Kumbuka katika yale mabao ni pamoja na lile alofunga la pili walipocheza na watani zao wa jadi Yanga katika mzunguko wa pili kwa Mkapa walioshinda 2-0. Yeye mtaji wake mkubwa ni namna ambavyo anaisaidia timu, anaitumikia timu pale inapopoteza mpira.
Yes.
Yes, kiungo mshambuliaji anachaji kwa kwenda mbele, ana kasi sana, ana mashuti akipata nafasi, lakini pamoja na uzuri wake huo wakati akishambulia naye kama kiungo mshambuliaji, Kibu Dennis eneo hili la ambalo Simba sasa wamepoteza mpira, wow, excellent.
Ndio.
Ndio maana makocha wengi alipokuwa kaimu kocha mkuu Mgunda, lakini pia hata makocha wengine na Robertinho anajikuta hakosi nafasi ya kucheza, ingawa ushindani ni mkali, hususan kwenye nafasi yake akitokea kama winga kutokea upande wa kulia ama kushoto, kwa sababu eneo hili ni ambalo Simba wana wachezaji wengi, na hivi karibuni wameongeza wengine.
Ndio.
Tunazungumzia Aubin,
Kramo.
Kouame Kramo, lakini pia tunazungumzia Leandre, Wile, Onana, Esomba, wote wamekuja kuongeza ubora katika eneo hilo la Kiungo cha ushambuliaji, kwa maana kwenye nafasi za wings, kwenye flanks na pia eneo la kati kwa kuingia.
Kasomba, yes.
Hapo namaanisha pia yupo Saido Ntibazonkiza bado yupo, unazungumzia Moses Phiri bado yupo, unazungumzia Clatous Chota Chama yupo, na amekuja Jose Luis Miquissone.
Ndio. Jen Miquissone, yes.
So unaona wachezaji walivyokuwa wengi hapa, na sijawataja wote kwa sababu hata Jimison Mwanuke kiasili yeye nafasi zake ni za huko, wala sio mlinzi, japo amekuwa akicheza mara kadhaa katika msimu uliomalizika na hata hivi karibuni katika hizi mechi za kirafiki amekuwa akipangwa pangwa kama beki, lakini yeye hata Gwambina kule alikuwa ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji.
Okay. Ndio.
Jimison Mwanuke yuko vizuri sana.
Ndio.
Sasa wachezaji wote hawa kwa nafasi hizo, maana yake ushindani ni mkali. Kibu Dennis mara zote anachojivunia ni pamoja na kile nilichokieleza. Kwa mfano, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Kibu Dennis kwenye eneo hili, unajua Simba si wanakabia juu, wanawapress, wanawapa shinikizo wapinzani katika eneo lao kule kule.
Ndio. Ndio.
Vinara wa faulo matokeo yake ndani ya Simba kwenye ligi ya mabingwa ni Saido Ntibazonkiza. Katika mechi alizocheza Simba ilitoka hatua ya makundi mpaka robo finali, manake ni mechi 8 ukizihesabu hapa, kama unahesabu kuanzia hatua ya makundi.
Ndio. Hatua ya makundi, okay.
Sijahesabu mechi za preliminary za awali zile zilizocheza dhidi ya Nyasa Big Bullets na dhidi ya De Agosto ya Angola.
Sawa.
Ukianzia hatua ya makundi ambayo walikuwa wao na Vipers na Horoya na Raja Casablanca, na baadaye wakafuzu hatua ya robo finali wakakutana na Wydad. Kibu Dennis alikuwa miongoni mwa waliofanya faulo nyingi, kwa maana kuhakikisha wapinzani hawaji karibu na lango lao ili mabeki wao wacheze faulo.
Kwenye lango lao, yes. Okay.
Kinara alikuwa Ntibazonkiza faulo 19, aliyefuatia alikuwa Clatous Chota Chama faulo 17, si ndio?
Okay.
Ambazo si hatarishi kwa sababu zinafanyika huku juu kama ninavyokuambia. Anayefuatia kutoka Chama wajua ni nani? Ni Kibu Dennis Prosper, faulo 14.
Okay.
Hapa nimekutajia eneo la faulo tu ambazo mwingine mtazamaji atashangaa faulo nazo unawafagilia. Hizi faulo sio zenye madhara sana langoni kwao kwa sababu wanazifanyia juu. Zingekuwa zinachezwa karibu na lango lao ni hatari.
Okay.
Sasa kwao kukabia juu, maana yake wanawalazimisha wapinzani wafanye makosa ili wanyang'anye mpira wafunge, na Simba washafunga magoli kwa mtindo huo.
Ndio.
Lakini pia wanapunguza hatari ya kwamba mabeki wao wacheze faulo ambazo mipira ya kutenga karibu na lango lenu ni hatari.
Okay.
Kibu Dennis Prosper amekuwa akitoa akiofa huduma hiyo kwa benchi la ufundi na timu yake kwa ujumla.
Ndio.
Lakini pia ile kurudi nyuma ile, hapa nimeshaeleza mara kadhaa, ni kwamba yeye ni mzuri katika eneo hilo.
Okay.
Sasa hiki alichoanza kukionyesha, naona anaenda kumtega mwalimu Robertinho, kwa sababu watu niliokutajia hapa wazito kwenye nafasi hizo hizo.
Robertinho, yes.
Sasa anamfanya mwalimu, kwa sababu mwalimu aweze akawapanga wote katika mechi moja.
Yes, ni kweli.
Mfumo akitumia 4-2-3-1, unaona hapa yeye na wenzake nafasi zao ni hawa watatu wakiwa na mshambuliaji kinara pale mbele, anaweza kawa Jean Baleke, anaweza kawa John Bocco, Chilunda.
Anaweza kufikiri
Moses Phiri mara nyingi yeye Moses Phiri kiasili sio mshambuliaji kinara, yeye ndo katika hawa viungo hao, viungo wa ushambuliaji.
anakuwa nyuma ya mshambuliaji.
Kwa hiyo manake anamfanya mwalimu afikirie sasa, ambao ndo mtihani mzuri anautaka Robertinho, na makocha wote duniani wanapenda mtihani huu.
Ndio.
Ale nini? Ale pilau, ale biriani, yani kama buffet la chakula hivi, kwa sababu akiangalia kikosi chake pale kwa haraka haraka kwenye makaratasi unaona Chama huyo ndani, huyo Chama Miquissone, Ukitoka hapo Onana vipi?
Yes.
Top scorer wa ligi kuu ya Rwanda, na pia amefunga mabao 16 Rwanda kama top scorer, lakini ametoa pasi saidizi za mabao 10, kachangia mabao 26 kwa Rayon Sports msimu tu uliomalizika.
Yes.
Vipi? Mshambuliaji wa kimataifa kutoka Cameroon. Namba zake, nafasi zake ni hizi hizi. Huyo Kramo amefunga mabao 4 kwenye kombe la shirikisho na kuisaidia ASEC kufika nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Okay.
Vipi? Unafanyaje hapa? Haya, umegeuka hivi, kuna Piri au maarufu Firi Moses. Yeye kwenye ligi kuu mpaka anafika mechi ya 17 akaumia. Alikuwa amecheza dakika 1443.
Ndio.
Amefunga mabao 10, assist 1. Tena mabao 10 amefunga baada ya kupiga mashuti 44, 20 on target, 10 kamba.
Okay.
Of course baadaye alikuja kucheza na mechi nyingine 2-3 baada ya kupona, lakini kwa ujumla mwisho wa msimu amemaliza na mabao 10, assist 3. Unafanyaje hapa sasa unaye? Unaona mtihani huu?
Yes.
Lakini kuna Jose Luis Miquissone ana rekodi nzuri ndani ya Simba.
Miquissone. Ndio.
Msimu wa 2020-2021 wakati anachukuliwa na Al Ahly kwenye ligi kuu alisaidia Simba kati ya mabao 78 waliofunga kwa mechi 34.
Ndio.
Maana mwingine atashangaa ulisema 75 nyingi, ni kwa sababu 75 mechi 30.
Kwa mechi 30.
Msimu 2021 mechi zilikuwa 34 kwa sababu timu kwenye ligi kuu zilikuwa 18.
Okay.
Zilicheza mechi 34 34.
Ndio.
Miquissone alifunga mabao 10, alitoa pasi saidizi za mabao 9, mabao 19 alishiriki. Alisaidia Simba ikafika robo finali, ikatolewa na Kaizer Chiefs. Afrika Kusini walifungwa 4-0, nyumbani kwa Mkapa alishinda 3-0.
Aling'ara sana Miquissone, sio tu kwenye hizi takwimu unazozitoa, lakini namna uchezaji wake. Sometimes kama PlayStation, apige chenga watu watatu wanne, ni cha kawaida msimu ule. Sasa Simba wana matarajio makubwa kwake kwa sababu wametumia msuli kumrejesha kikosini, wakimtoa katika klabu ya Al Ahly ambayo ilimnunua kutoka Simba kwa fedha zinazotajwa zaidi ya shilingi bilioni 2 hela ya Tanzania.
Ndio.
Sasa kumrejesha wakati hawajanufaika naye vya kutosha halikuwa jambo dogo. Sasa mchezaji huyu kama huyu akirudi, obvious ni miongoni mwa wale wanafikiriwa mara zote, piga huwa garagaza kikosini, waanze kama atakuwa na kiwango kile kile alichokionyesha wakati akiondoka.
Ndio.
Chama naye unasemaje kuhusu Chama?
Ndio.
Msimu uliomalizika tu ligi kuu, piga goli 4, pasi saidizi za mabao 14, pasi kabla ya pasi saidizi za mabao pre assist 14. Kwenye ligi ya mabingwa kafunga mabao 4, katoa assist 1. Chama unafanyaje?
Ndio.
Kwa hiyo unaongeza tu idadi hapo. Sijakutajia wengine wote kwa sababu tutamalizia bando za watazamaji wako, nimeshawataja awali.
Okay.
Kwa hiyo kurudia tena. In short, Kibu Dennis sasa ndo narudia tena, anaongeza mtihani kwa mwalimu Robertinho, mtihani ambao ni chanya. Adumishe kiwango chake ili wengine nao waongeze kiwango chao, kwa sababu anajua huyu mwamba huyu anaweza kawa yeye ndo anajihakikishia namba.
Ndio.
Kwa hiyo atamfanya Onana aongeze kiwango kuliko hata huko Rwanda alikokuwa, atamfanya Kramo aongeze kiwango, atamfanya Chama one niongeze kiwango kwa sababu ushindani unaongezeka.
Yes.
Atawafanya wengine pia. Hapo tunazungumzia pamoja na nani na Phiri, Moses Phiri.
Yes.
Sijamtaja Ntibazonkiza ambaye ni top scorer msimu uliopita, lakini pia wa pili kwa kutoa pasi saidizi za mabao. Alifunga mabao 17 kama Mayele.
Ndio.
Pasi saidizi za mabao baada ya Chama alitoa pasi saidizi za mabao 14 ndio kinara.
Ndio.
Alifuatia Ntibazonkiza pasi za mabao 12.
Sawa.
6 Simba, 6 Geita Gold.
Okay.
Mabao 17 yale. 13 Simba, 4 Geita Gold. Yupo naye na nafasi zake ni hizi hizi. Kwa hiyo anachokifanya Kibu Dennis ni jambo zuri kwa Simba, lakini anamtesa mwalimu Robertinho pindi msimu utakapoanza. Aanze na nani? Kwa sababu anauasha inavyopaswa.
Sawa, nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran.
Asante. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nyuma ya kamera ni Eden Mtumbadi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.
Komoe Stars, habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.